Naam, asante sana na jioni hii hapa moja kwa moja tuanzie pale nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amemtangaza Francois Bayrou kuwa waziri mkuu mpya siku chache tu baada ya Michel Barnier kuondolewa katika nafasi hiyo na bunge kwa kura ya kutokuwa na imani naye wiki iliyopita. Rais Emmanuel Macron amemtangaza Francois Bayrou kuwa waziri mkuu mpya siku chache tu baada ya Michel Barnier kuondolewa katika nafasi hiyo na bunge kwa kura ya kutokuwa na imani naye wiki iliyopita. Tangu awali mwanasiasa huyo mwenye miaka 73 na kiongozi wa chama cha kisiasa za mlengo wa kati cha Democratic Movement ndiye aliyeonekana kuwa ni chaguo la Rais Macron katika kuchukua nafasi ya waziri mkuu. Kiongozi huyo ambaye ni mshirika wa Macron amekuwa akimuunga mkono rais huyo tangu alipoingia madarakani mwaka wa 2017. Amekuwa ni mtu mashuhuri katika siasa za Ufaransa kwa miongo kadhaa na uzoefu wake unaonekana kuwa ni muhimu katika juhudi za kurejesha utulivu wa kisiasa nchini humo. Muda mfupi tu baada ya kutangazwa kuchukua nafasi hiyo, ofisi ya Macron ilisema katika taarifa kwamba kiongozi huyo sasa amepewa jukumu la kuunda serikali mpya. Lakini wananchi wa Ufaransa wameupokea vipi uteuzi huo wa Francois Bayrou? Raia wawili wakiwa sokoni mjini walipoulizwa swali hilo walisema kwamba linapaswa kuwa ni mtu kutoka katika mlengo wa kushoto. Wafaransa walipiga kura mwezi Juni na wengi, hata kama huwezi kuamuru hivyo, wanasema kwamba walielekea kuwa upande wa kushoto. Katika hali ya sasa, nadhani yeye ndiye mtu ambaye anaweza kutoa jibu la kukosekana kwa utulivu huu wa kisiasa, kwa sababu ana marafiki katika mirengo ya kushoto na kulia. Kwa hivyo, ikiwa atafanikiwa hadi kwenye uchaguzi ujao, anaweza kuwa ni mtu mzuri. Wiki iliyopita waziri mkuu wa zamani Michel Barnier alijiuzuru kufuatia kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye ambayo ilichochewa na migogoro ya bajeti katika bunge la kitaifa na kuiacha Ufaransa bila serikali ambayo inaofanya kazi. Kiongozi huyo anatarajiwa sasa kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa katika siku zijazo ili kuchagua baraza jipya la mawaziri. Ufaransa imekuwa katika mkwamo wa kisiasa tangu ilipofanya uchaguzi mwezi Juni na Julai na kushindwa kabisa kutoa matokeo ya wazi, huku masuala kama vile hali mbaya ya kiuchumi ikiendelea kufukuta nchini humo. Wanasema kufuatia hali hiyo, upinzani nchini Ufaransa umekuwa ukimshinikiza Rais Macron ajiuzuru, lakini alipohutubia taifa hivi majuzi baada ya kuondolewa kwa waziri mkuu Barnier, Macron aliapa kwamba yeye atasalia madarakani hadi pale muhula wake utakapomalizika mwaka wa 2027. Hayo yakiwa yanaendelea huko Ufaransa, moja kwa moja twende mpaka Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani, wananchi wengi wa nchi hiyo ni masikini, utafiti umesema. Utafiti umeonyesha kuwa licha ya kuishi kwenye taifa kubwa kabisa kiuchumi la Umoja wa Ulaya na nchi katika makundi 7 ambayo yanaendelea kwa viwanda duniani G7, watu wengi nchini Ujerumani ni masikini kutokana na kupanda viwango vya kodi za nyumba pamoja na gharama nyingine za makazi. Familia nyingi nchini Ujerumani hutumia zaidi ya robo ya pato lao katika kulipia makazi, huku wengine wakitumia zaidi ya nusu. Utafiti ambao umefanywa na jumuiya ya misaada ya kiutu itwayo PGT wanasema kwamba takwimu ya Ujerumani pamoja na matokeo yake kuchapishwa siku ya jana Ijumaa Disemba 13 imeonyesha kuwa baada ya kutoa gharama za kodi ya nyumba, riba za madeni pamoja na gharama nyingine za lazima, wanasema zaidi ya watu takriban milioni 17.5 husalia na kiasi kidogo cha fedha ama hawabaki na chochote kabisa, hali ambayo imewaweka katika mstari wa umasikini. Ujerumani inamtambua mtu kuwa katika umaskini ikiwa katika mapato yao ya mwezi wanasalia na chini ya 60% ya pato la chini. Pato la chini ni lile ambalo nusu ya watu hupata zaidi ya nusu yake, anakuambia hupata chini yake. Kwa mujibu wa utafiti huo, mamilioni ya watu hawaonekani kwenye takwimu kwa sababu gharama za nyumba hazijumuishwi katika hesabu ya mapato pamoja na matumizi. Wanasema ikiwa mtu anaangalia tu kwenye mapato, lakini sio ukweli kwamba watu wanasalia na fedha chache sana kwa sababu ya gharama kubwa za makazi, atakuwa anakipuzia kiwango cha umasikini nchini Ujerumani, alisema katika ripoti hiyo.
Utafiti huo umeonyesha kuwa watu takriban milioni 5.4 zaidi wanaishi chini ya kiwango cha umaskini nchini Ujerumani kuliko ilivyokisiwa awali, ikiwa gharama za makazi zinajumuishwa kwenye hesabu ya mapato pamoja na matumizi, basi zaidi ya asilimia 20 ya watu nchini Ujerumani wanachukuliwa kuwa ni masikini. Uchambuzi wa ripoti hiyo umeonyesha kuwa vijana walio chini ya umri wa miaka 25, wakiwemo wanafunzi na watu wazima walio chini ya umri kuanzia miaka 65 na zaidi, wameathirika zaidi na kile kiitwacho umasikini wa makazi. Wale ambao wanaishi peke yao wanaathirika zaidi kuliko ambao wanaishi pamoja, kwani hubeba gharama zote peke yao, na hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa wastaafu ambao wanaishi peke yao. Hata hivyo, kuna utafiti baina ya majimbo kama Beneni, Saures, Andres, Hamburg yana umasikini mkubwa zaidi wa makazi, huku hali ikiwa ni afadhali katika majimbo ya Badeni, Wares pamoja na Bavaria. Wanasema kutokana na hayo, mkurugenzi mkuu katika shirika la PGP ameitaka serikali itakayoundwa baada ya uchaguzi wa mwezi ujao kuandaa sera maalum ambayo itazuia umasikini kwa kutoa mishahara mizuri, mfumo bora zaidi katika ustawi wa jamii pamoja na kodi za nyumba ambazo zinastahimilika. Tutoke Berlin na moja kwa moja twende paka Niger, ambapo tunaambiwa serikali ya kijeshi ya Niger imesitisha matangazo ya BBC kwa muda wa miezi mitatu, ikishutumu kwa kueneza habari za uongo ambazo zinaweza kuyumbisha amani ya jamii na kukatisha tamaa wanajeshi ambao wanapambana na wanajihadi. Vipindi vya BBC ambavyo vinasikilizwa na watu wengi vikiwemo vya lugha ya Kihausa vinapeperushwa nchini Niger kupitia redio washirika nchini humo. Tangu wakamate madaraka mwezi Julai mwaka wa 2023 katika mapinduzi, serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo kadhaa vya habari vya mataifa ya Magharibi. Kando na BBC, mashirika mawili ya utangazaji ya Ufaransa, Radio France International RFI pamoja na France 24 wamepigwa marufuku nchini Niger tangu mwezi wa Agosti mwaka jana. Alhamisi jioni, utawala wa kijeshi ulisema pia kwamba wamewasilisha malalamiko dhidi ya RFI. Hayo yako Niger. Twende pale Kigali ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo kuwania nafasi ya kuandaa mashindano ya magari ya langalanga ya Formula 1. Rwanda inawania kuandaa mashindano ya Formula 1. Rais wa nchi hiyo Paul Kagame amesema F1 ina nia ya kufanya mashindano katika bara la Afrika na inadaiwa kuwa imekuwa ikifanya mazungumzo pamoja na Rwanda kwa miezi kadhaa sasa. FAI, bodi ambayo inaongoza mashindano ya FI, imeandaa mkutano wake mkuu katika mji mkuu wa Rwanda Kigali, na Kagame alizungumzia rasmi mpango wa mashindano hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano huo. Kagame alisema kwamba nina furaha sana kutangaza rasmi kwamba Rwanda inajinadi kurudisha furaha ya mbio za magari bara la Afrika kwa kuandaa mashindano ya mbio za Formula 1. Shukrani kubwa kwa rais wa FI Stefano Domenicali na timu nzima ya FI kwa mwendelezo mzuri kabisa katika majadiliano yetu hadi hivi sasa. Ninawahakikishia kwamba tutatumia fursa hii kwa umakini kabisa na kujitolea kama inavyostahili. Kagame alisema hayo alipokuwa akihutubia wananchi wake katika kikao hicho.